Leo ni Januari 2 ya mwaka 2019. Mimi naitwa Sangu Joseph. Kikubwa ni kuletea stori kali ambazo zimechapishwa kwenye website yetu ya www.eatv.tv. Lakini pia nikupongeze kwa wale ambao wamefanikiwa kuingia mwaka 2019. Kuna wengi ambao maisha yao ama malengo yao mengi yaliishia kunako mwaka 2018, lakini leo hii Mungu amekupa nafasi ya kuishi siku ya kwanza kwa maana ya Januari mosi, lakini pia Mungu amekupa nafasi kuingia Januari 2 ya mwaka huu hapa. Basi ni mkali wako leo kila siku ambaye nakuletea stori kali za kila siku ambazo zimechapishwa kwenye website yetu ya www.eatv.tv, lakini pia zile stori kali ambazo zitakuwa shared kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook pamoja na Twitter. Na kwa sasa hivi cha kufanya, ingia Twitter pale kwa kuandika @EAFM, lakini kwa kuandika @EastAfricaTV. Itakuja linki mbalimbali, cha kufanya wewe ni kubonyeza zile linki, itakupeleka moja kwa moja kwenye website. Lakini pia kwa upande wa Facebook ukiandika East Africa Radio, lakini pia ukiandika East Africa Television mabano EATV, itakuja account ambazo moja kwa moja zitakupeleka kwenye website yetu hiyo hiyo. Basi machache kati ya mengi ambayo tumekuwekea leo hii hapa kunako www.eatv.tv ni kwamba Bulaya atoa neno kujiuzulu kwa waziri. Bulaya ni waziri wa ofisi, ni waziri kivuli wa ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi na ajira. Hivi karibuni kulikuwa na sakata kubwa ama kulimake headline nchini juu ya swala zima la kanuni ya masuala ya vikokotoo, mpaka afika hatua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akatoa maamuzi juu ya kwamba kanuni ambazo zitumike ni zile kanuni za zamani, zile kanuni ambazo mpya ambazo zilikuwa zinaeleza juu ya mstaafu kupewa asilimia 25 zisitishwe mara moja katika kipindi cha mpito mpaka mwaka 2023. Basi baada ya kutokea vile, jioni yake tukashuhudia moja kati ya wakurugenzi wa SSRA akitumbuliwa na Rais Magufuli kwa sababu ya hiyo sababu, lakini pia waziri kivuli huyu Esther Bulaya akaibuka na kutaka Waziri Jenister Mhagama naye pia aondolewe kwenye nafasi yake. Basi leo hii hapa baada ya kuzungumza kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili tena leo hii Bulaya kwenye mkutano wake na waandishi wa habari amefunguka juu ya kujiuzulu kwa Waziri Jenister Mhagama. Kupata mengine yote, sehemu sahihi ni kwenye ile chimbo ambalo nimekuelekeza. Wasiolipwa fedha za korosho wambana mkuu wa wilaya. Kama unafahamu, baada ya sekeseke hili la swala zima la ununuzi wa korosho, mpaka Rais Magufuli alipokuja kufanya maamuzi kwamba serikali itanunua korosho kwa bei ya shilingi 3300, kukaanza zoezi zima la serikali kuhakikisha kwamba inawalipa wakulima wa korosho hapa nchini. Basi mpaka kufikia hivi karibuni serikali ilikuwa imewekeza karibia bilioni 200 na ushee kwa ajili ya kuwalipa wakulima wa korosho, lakini kuna baadhi ya wakulima ambao hawajalipwa mpaka sasa hivi, na ambao hawajalipwa mpaka sasa hivi wenyewe inasemekana kwamba ni wale ambao walikuwa na kilo kuanzia 1500 na kuendelea. Basi leo hii hapa kunako www.eatv.tv kuna story juu ya wakulima ambao bado hawajalipwa fedha zao, walichokifanya mpaka kwenda kwa mkuu wa wilaya huko mnako katika wilaya Masasi ajulikanaye kama Selemani Mzee. Utakujua kingine ambacho amekizungumza hawa watu hawa wakulima, basi majibu yote tutayapata huko kwenye chimbo letu. Dr. Mashinji atoa neno kuhusu serikali ya Chadema. Kama unafahamu, Dr. Mashinji ni katibu mkuu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, chama kikuu cha upinzani hapa nchini. Ametoa maneno ni kwa namna gani ambavyo serikali ya chama chake kama kitafanikiwa kubeba dola itakavyokuwa katika mwaka huu. Lakini pia usisahau kwamba mnamo mwaka 2020 Tanzania tunaingia kwenye uchaguzi mkuu. Tunategemea vyama mbalimbali vitanadi sera yao. Basi huenda kauli ya Dr. Mashinji ikawa ni kauli ya mapema kuelekea kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Basi majibu yote tutapata kwenye ile chimbo ambalo nimekuelekeza. Kunako michezo na burudani ni kwamba Manara afunguka baba yake kutumika kumuumiza. Kama tunafahamu, Manara ni moja kati ya wasemaji ama maafisa habari wa moja ya vilabu vikubwa hapa nchini, na maanisha klabu ya soka ya Simba. Lakini historia ikirudisha nyuma, baba yake Manara ajulikanaye kama Sunday Manara ni miongoni mwa wachezaji ambao walishaitumikia klabu ya soka Yanga na ni wapenzi wakubwa wa klabu ya soka Yanga. Inashangaza, baba ni mwanachama, lakini pia alishakuwa mchezaji wa soka Yanga, lakini pia mtoto ni msemaji na shabiki mkubwa wa klabu ya soka ya Simba. Basi amefunguka ni kwa namna gani ambavyo baba yake amekuwa akitumika ili kuhakikisha yeye anaumizwa katika nyanja nzima za kisoka. Mimi naitwa Sangu Joseph, nikusihi tu endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook pamoja na Twitter.